Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera, raia wa DR Congo, amesikia kelele za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakitaka kocha wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems atimuliwe, lakini akasema halitakuwa jambo zuri kwao, lakini kama watafanya hivyo basi wamchukue Florent Ibenge, kwani ana uwezo wa kuwapa ubingwa wa Afrika. Mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameanza kupiga kelele wakidai Mbelgiji huyo ameishiwa mbinu kufuatia kutolewa nje kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu dhidi ya UD Songo katika hatua ya awali kabla ya kufungwa na Mwadui kwenye mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara na kutoa sare kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Zahera ambaye ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Kongo ametoa ushauri huo ikiwa ni muda mchache baada ya yeye mwenyewe kutimuliwa Yanga, na kwa kuwa aliweza kushuhudia mchezo wa Simba na Prisons kupitia runinga kabla ya kuelekea Kongo kujiunga na timu ya taifa ya nchi hiyo inayojiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu fainali za AFCON. Ushauri wa Zahera umetokana na rekodi za Ibenge katika soka la Afrika akiwa na klabu ya AS Vita ya DR Congo, huku akiwa na kumbukumbu za kuwafunga Simba mabao 5 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Zahera alisema kuwa halitakuwa jambo jema kama Simba wataamua kumtimua kocha huyo, lakini anaamini kama wakimchukua Ibenge atawabeba kutokana na rekodi kubwa kwenye soka la Afrika. Niliona wakicheza na Prisons ambao walitoka nao sare. Sasa mashabiki wao wameanza kupiga kelele kocha afukuzwe. Imenishangaza kwa sababu hakuna timu inayocheza na kushinda siku zote duniani. Hilo ni jambo la kawaida. Binafsi sioni haja ya wao kufanya hivyo, na kama watafanya hivyo basi naweza kuwaambia wamchukue Ibenge yule wa AS Vita. Namjua vizuri kutokana na rekodi zake, ana uwezo wa kuwapa hata ubingwa wa Afrika, lakini halitakuwa swala la siku moja kutokana na bosi wa AS Vita kuwa na pesa nyingi kama ilivyo kwa Mohamed Dewji wa Simba, alimaliza Papa Mwinyi Zahera. Hii ndio, huo ndio ushauri ambao Mwinyi Zahera ameweza kuwapa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao wamekuwa wakipiga kelele baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa sare ya 2-2 na Tanzania Prisons katika uwanja wa Taifa. Kama utakumbuka, Simba imeanza vizuri sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu ikiweza kushinda takriban mechi zake 6 za kwanza na kuweza kupata ushindi mechi nyingine zote isipokuwa ile mechi ya Mwadui ambao ndo walipoanza kupoteza pale, lakini wakarudi kwenye njia ya ushindi kwa kupata ushindi wa jumla ya mabao 4 dhidi ya Mbeya City. Lakini baada ya kupata sare ya 2-2 dhidi ya Tanzania Prisons, mashabiki wengi ambao tunaweza kusema hawajui mpira wakawa wakitoa maneno makali kwa mwalimu Patrick Aussems, kwa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, bila kujua kwamba ligi ni marathon. Kila mtu lazima atapoteza mechi, yaani ni mara chache sana unaweza kuta ligi inamalizika bila mtu kupoteza mchezo wowote. Kwa hiyo ni mambo ya muda tu, kila mtu atapoteza mechi na anaweza asiwe kwenye nafasi ambayo pengine ameanza nayo kwenye ligi hii. Kama Tanzania Prisons mpaka sasa ana mechi 10 hajapoteza, lakini ana sare za kutosha, haongozi ligi. Simba amepoteza mchezo mmoja na kutoka sare moja, yuko kileleni pale kwenye msimamo. Je, Tanzania Prisons ni bora kuliko Simba kwa sababu hajapoteza mchezo? Ni kitu cha kufikiria kuona jinsi gani ambavyo wale mashabiki ambao wanapiga kelele mwalimu Patrick Aussems ameishiwa mbinu, hawana fact yoyote ya kuweza kusema maneno kama hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameweza kuwashauri mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kufukuza mwalimu mara nyingi haiwi tija ya kuweza kuleta matokeo bora ndani ya kikosi. Tumeshuhudia timu ambazo, kuna timu Alliance ilifukuza timu baada ya mechi moja tu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Angalia msimamo walionao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hapo ndipo utajua kwamba kufukuza kocha sio suluhisho ama sio tiba ya matatizo ambayo yanaweza yakawa yanaikuta kikosi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Angalia matatizo ambayo, changamoto ambazo inakutana nazo Simba hasa kwenye eneo la front line pale. Unaona majeraha ya John Raphael Bocco, bado yule Wilker da Silva hajapick kwenye kikosi. Kwa hiyo inamforce mwalimu Patrick Aussems kutumia mbinu ambazo pengine sio ambazo wamepanga kutumia, kuchezesha viungo washambuliaji kama sehemu ya washambuliaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa kina mlimit mwalimu Aussems kuona jinsi gani ambavyo mbinu zake yeye zinaweza kuwa kutimia kwa Kwa asilimia ambazo yeye anazitaka. Lakini so far hatuwezi kuwalaumu sana mashabiki ambao wanapiga kelele na kusema maneno kama hayo, kwani mashabiki wao kazi yao, jukumu lao kubwa limekuwa ni kuzomea ama kushangilia, na hatuwezi kushangaa wako kwenye kazi yao, wanatimiza jukumu lao, na ndio maana klabu ya soka ya Simba wamempa timu Mohamed Dewji kama mwekezaji, kwamba yeye na bodi ya wakurugenzi pamoja na mwenyekiti wa wanachama wale ndo wanaweza kuamua kwamba wafanye maamuzi gani kuhusiana na mwenendo wa timu jinsi ambavyo unaenda. Mashabiki wao baada ya kuruhusu Mohamed Dewji aweze kuwekeza, wamebakia na majukumu mawili tu, ni kuzomea ama kushangilia. Kwa hiyo wanatimiza wajibu wao wa kikatiba, wanashangilia ama wanazomea. Ni kitu cha kawaida kinatokea sehemu zote kwenye ulimwengu wa soka. Kwa hiyo so far kinachoonekana hapa, Zahera anaonyesha jinsi gani ambavyo mashabiki wa Yanga wamefanya kosa kuweza kumtimua Mwinyi Zahera, kwa sababu uongozi wa klabu soka ya Yanga ulikuwa unaangalia kutuliza ile pressure ya kutolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini hawakuangalia kwa jicho la mbali kwamba timu yao ina mapungufu kiasi gani. Tumeshuhudia Zahera akizungumza maneno mbalimbali kwenye vyombo vya habari, changamoto zinazopatikana nje ya uwanja kwenye kikosi cha Yanga ndizo ambazo nyingi zimeweza kumfelisha na kusababisha ashindwe kupata matokeo yale ambayo wanachama wengi wamekuwa wakihitaji, lakini hakuna kiongozi ambaye alienda extra mile kujaribu kutatua hizo changamoto, lakini wao wamekuja kutizama matokeo ya kufungwa na Pyramid ambao ni klabu ambayo ni mabilionea wale kutokea Misri. Yule Pyramid anafunga Al Ahly nje ndani, kwa hiyo nashangaje akija kumfunga Yanga nje ndani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, tusiingize mambo ya siasa na kuona jinsi gani ambavyo tunastahili vitu ambavyo hatustahili. Yanga haikustahili kumtoa Pyramid hata ingekuwaje, lakini watu wengi hawakuona hilo, wameona kama Yanga ilistahili kumtoa Pyramid, au sio? Hebu niachie comment yako wewe kuhusiana na ushauri wa Mwinyi Zahera kuenda kwa wanasimba. Unahisi yuko sahihi Mwinyi Zahera?
Kufika hapo mimi sina la ziada. Go by the name Azarali, Azarali, and this is Azarsports. Muchas gracias.